Lakini kabla sijaendelea mbele, ngoja.
Yesu anakupenda mwanadamu, vivyo hivyo ulivyo. Usilie ndugu yangu, Yesu yuko pamoja nawe. Wewe usilie baba, Mungu yuko upande wako. Wanadamu wakikusema vibaya, wewe mwangalie Yesu. Wewe ukisema vibaya, wakikusimanga, usilie. Huyu Yesu bado anakupenda wewe, wewe baba, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, usilie. Yesu anakupenda, anakujali wewe, anakuthamini. Yesu anakupenda, anakupenda wewe, hivyo hivyo ulivyo. Yesu anakupenda, anakupenda wewe, usikate tamaa. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda wewe, hivyo hivyo ulivyo. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda wewe, mwanadamu, mwanadamu, oh.
Piga Yesu makofi yako. Makofi yako juu.
Wanadamu wamesema sema juu yako wewe, nawe ukaona hufai kuishi duniani. Mama wewe, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Omba, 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 Yesu akusikia. Piga magoti, muombe Mungu. Yeye halali wala hasinzii. Mungu wetu anakupenda wewe, anakujali wewe, akuthamini wewe. Omba, mama, omba, omba, omba. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Piga makofi yako juu. Piga Bwana Yesu makofi yako juu. Haya. Yesu anakupenda vivyo hivyo ulivyo mama. Vivyo hivyo ulivyo kijana. Mchape Yehova makofi yako. Watakatifu wamewasalimia sana. Nimesema naenda kwa mama yangu na baba yangu na ndugu zangu wapo Tanga, wakasema nenda nenda baba, kamseme Yesu ambaye hatangani na chochote. Yeye huyo anaposemwa watu wanabadilishwa, watu wa Tanga wanabadilishwa, maeneo unayokaa yanabadilishwa, historia ya maisha yako inabadilishwa. Huyo ndio Yesu asiyechanganywa na vitambaa wala na mafuta wala hana kiambatanishi chochote. Na kama kuna watu wanafanya hivyo, ninamwambiaga siku zote ya kwamba tunawaambia kama kuna dini feki hapa, tunazifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Wameshindwa kazi wakawinde simili huko porini, watuachie injili iletayo uzima. Mchapie Bwana makofi yako na vigelegele. Fikiri mchezo wewe, ni mama yangu lakini askofu wangu. Kwa hiyo mambo yanakaa vizuri.
Rabo sakara. Nilikuwa na mwaliko tena kule Kyela Ipinda, ilitakia niwepo. Nikasema hapa kule nyumbani kwa baba yangu, wazazi wangu, ndugu zangu, siwezi kukosa na airisha huku napeleka mbele, alafu tutaonana tena. Kwa hiyo nikitoka hapa mwanangu naenda Kyela. Akasema sasa mchungaji, kwa sababu umeahirisha, ninaweka mkutano wa nje, nikitoka hapa basi naenda kuungurumisha.
Ngira Bosene, lazima uwe na kalenda hii, sio ombi. Na waambiaga sio ombi kuwa na kalenda ya mchungaji, maana mnachukuaga stika kule kwa mitume na manabii, mnaenda mnazibandika kwenye nyumba zenu, mnamwangalia eti mtume. Weka picha mchungaji wako.